Haya, ODM.
Mzee mheshimiwa na wane usiwapembeleze bora.
Haya, haya, ODM. Sema tuko tayari. ODM, ODM. Asante, asante sana. Sasa kwanza, kabla sijaongea, niko hapa na mzee Omido, Fred Omido. Mzee Fred Omido anatoka huko Maragoli, lakini yeye ni rafiki yangu ya dhati ya zamani. Yeye mzee amefanyia hii kazi.
Uchumi mwingine wote, ili tuweze kwenda mbele kama watu wengine. Kwa hiyo Bwana Oburu, nakutakia heri, nakutakia heri katika.
Karibu mheshimiwa. Mheshimiwa karibu. Odinga karibu na wewe mheshimiwa na Bwera ukumbuka ako hapa.
Asante, asante. Wananchi wa Lugari, mimi leo nimetembea hapa kuja kuomboleza na familia ya marehemu Cyrus Jirongo. Huyo marehemu Cyrus Jirongo, mimi sijakuja hapa kama party leader ya ODM peke yake, mimi nimekuja kama rafiki yake.
Karibu, karibu sana mzee.
Tulikuwa na yeye na urafiki ya dhati. Mimi nilianza kujua yeye wakati wa YK92, wakati yeye ilikuwa inasemekana ati Jirongo ndio ako na pesa kushinda Wakenya wote. Hata pesa ingine ilikuwa 500 shillings ikaitwa Jirongo. Hata hiyo 500 shillings ilikuwa inaitwa Jirongo. Basi Jirongo ndio nilijuana naye kwa sababu yeye alikuwa KANU YK92 na mimi pia nilikuwa life member ya KANU. KANU ndio ilikuwa chama chetu peke yake wakati huo, na mimi hata nikasimama nikawa kansela, nikawa kansela Kisumu huko from 1974 up to 1979, elected, sio nominated, elected councillor. Sasa tumekuwa na yeye hata wakati Raila alifanya makubaliano na Uhuru Kenyatta, yeye ndiye alikuwa ndani ndani ya hiyo, na tulifanya hiyo na yeye pamoja. Akaniita kutoka Arusha, ati kazi ambayo tulikuwa tunafanya kichini chini sasa imekamilika, nikuje kwa sababu siku hiyo wanaweka mkataba, wanaweka sahihi, na tuliweka na yeye. Na huyu Jirongo yeye alikuwa ni mtu ana mafikira, fikira zile kubwa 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 nyingi sana. Zingine aliweza kutimiza, zingine zilikuwa zimeenda kombo. Lakini hiyo ni kama binadamu. Wewe ukiwa ni binadamu ni lazima ujaribu, unajaribu huko, unajaribu huko.
Odinga sema ukweli.
Kama Jaluo wanasema amuamka amuamka, alafu ukipata nafasi unaenda. Sasa yeye alifanya hiyo kazi mpaka siku yeye ameisha. Lakini nilisikia uchungu sana. Jirongo amefanya hii kazi yote na anakuishia tu kwa gari. Ati yeye amekuishia tu kwa gari, ati gari ndio ilimgonga. Na angekufa
Aje sasa kwani accident ikuonekana
kama ile natural ingekuwa mbaya.
aje sasa?
Lakini vile yeye alienda, mimi nilisikia uchungu sana kama rafiki yake.
Jirongo kuna gari ndogo.
Lakini hiyo ni ya Mungu. Sasa ni lazima tuendelee, lazima tuendelee, na tumeseleta pole kwa familia. Sasa nyinyi watu wetu tumekuja kuwaongelesha kidogo, na mimi sina mengi ya kusema. Mimi kama Oburu Oginga, mimi ni zero bila nyinyi. Nyinyi ndio mnanifanya kuwa party leader. Mimi ni party leader yenu.
Mzee Senator Oburu Odinga na Bwera MP
Kwa hivyo mimi siwezi kusema mimi ninajua kila kitu, kwa sababu mimi, kwa hivyo Mimi siwezi kusema nikisema ati left ati right ati mimi hiyo ni sawa peke yake, lakini tuna consult na watu wetu.
na Bwera kuna sio kama
Lakini tukisha consult na tumeshakubaliana ati hii ndio policy ya chama, kila mtu aseme hiyo language, isiwe tukitoka hapo huyu anasema language yake, huyu anasema language yake, huyu anatakia ukubwa huko, huyu anatakia ukubwa huko, anakwenda kununua press ati yeye ndiye alipata apate hiyo nini ukubwa. Ukubwa ni chama. Ukubwa tunataka ipewe nini? Chama. Sio mimi kama Oburu, ni chama ndio ipewe ukubwa. Sisi kama chama tu, ya Raila aliwacha kwa hii broad based government, alafu mambo ikaenda hivi, mambo policy ya chama ikawa ni ile policy ya chama ni sisi tunafanya kazi, kuna agenda ya 10 point agenda, na hiyo tunaifuata mpaka 2027. Lakini kwa hiyo sisi hatuna ajenda ingine, sisi tumeimarisha chama yetu ya ODM, chama yetu iwe na nguvu, chama iweze kuenea na chama iweze kupata members nyingi kushinda zamani. Kila siku tupate members mpya, na tukifika 2027 aidha tutaenda separately as ODM peke